Nimetoka kuzungumza na Mama Baraka. Kama hukuweza kuangalia clip ya Mama Baraka ambaye nimezungumza naye, ni mama ambaye familia yake, watoto wake wawili wamepata changamoto ya saratani na hana uwezo wowote. Alisema kipindi cha mwanzo kwamba aliuza vitu vyake vyote ili aweze kuhudumia watoto wake, lakini kwa siku hii ya leo ninazungumza na familia hii ambayo wamefika kwangu. Niko na mama pamoja na binti wa miaka 14, lakini pia wameongozana na baba wa binti huyu. Walinipigia simu wakaniambia wanapitia changamoto, nikawaambia basi kama inawezekana tuonane. Nikataka kuwafuata, wakasema wao wanaweza kuja ofisini, na leo wamefika ofisini. Haya ni matukio makubwa yanayotokea kwenye jamii. Kwa nini tunazungumza na hii familia? Ni ili wale wanaotutizama wajifunze kupitia hiki ambacho kimetokea kwa binti huyu ambaye ni mdogo. Habari yako mama? Pole.
Asante.
Nini kimetokea kwa huyu mtoto? Usimtaje jina lake wala usitaje shule anayosoma. Nini kimetokea?
Kilichotokea kwa huyu binti, amepewa mimba na mtu mzima. Ndio kilichotokea, mimba amepewa mimba na mzee mzima jirani yetu.
Huyo mzee ana miaka mingapi?
Huyo mzee ana miaka 70.
Ilikuwaje na wewe uligundua vipi?
Mimi niligundua tu baada ya kumwona hali ya kifua kimejaa, matiti yamejaa na tumbo linajaa. Ikabidi nimuulize kwamba vipi wewe, hakunijibu, lakini niliendelea kwenda kwenye matibabu. Nikampeleka kwenye matibabu, akapata huduma ya matibabu, ikaonekana kwamba ana ujauzito wa miezi 5. Nikaendelea kumuuliza kwamba hii mimba ulipewa na nani, akataje mtu aliyempa mimba ni mtu mzima wa miaka 70. Kwa kweli nilichanganyikiwa, nimebidi nije kwenye huduma nipate msaada wa kusaidiwa, kwa sababu nimezunguka huku na huku, napigwa mpira tu, napigwa mpira tu. Ndio maana nimefika kwako hapa niweze kupata msaada.
Hebu nikuulize, huyu aliyempatia mimba, usilie mama. Huyu aliyempatia mimba huyu binti unasema ni jirani yako.
Ni jirani yangu.
Yeye anafanya kazi gani?
Huyu mzee anafanya kazi kwenye magari yanayo nani maji taka.
Na ilikuwaje? Kesi imeshaenda wapi?
Kesi imeshafika mahakamani.
Sasa mbona umesema unapigwa mpira, unapiga mpira? Si kesi iko mahakamani imeanza kusikilizwa?
Naanza kusikilizwa, lakini sasa nimeona nije msaada, nije kwako kwenye msaada mkubwa ili kusudi niweze kupata huduma haraka.
Ni nini ambacho kwako unaona kina ugumu wa kusaidika, ambacho unataka wanaotutizama? Yawezekana kuna Dorothy Gwajima, unajua ni mkali na anafuatilia sana ya mambo. Yawezekana akakutana na hiki kitu, yawezekana wengine wameona, kuna wanasheria wa kujitolea wameona. Wewe unataka kusaidiwa nini?
Mimi natamani mtoto wangu asaidiwe kwa sababu huyu mzee familia yake ina pesa, mimi sina pesa. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji nisaidiwe yeye pamoja. Sasa hivi yeye amemwachisha masomo, yeye ana watoto kwake pale wanaendelea na masomo, lakini mimi wa kwangu hasomi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji nisaidiwe.
Huyu mtoto wako alikuwa anasoma darasa la ngapi?
Alikuwa anasoma kidato cha pili.
Na darasani alikuwa anafanya vizuri?
Alikuwa anafanya vizuri.
Na kwa sasa ile familia wameshawafuata labda kuwaomba myamalize?
Hawajawahi kuja hata kufika hapo nyumbani kwetu kwamba labda tuyaongee. Na pia huyu mzee alikuwa anamdanganya danganya kumpa vihela vidogo vidogo vya kwenda shule kula.
Wewe wakati anaenda shule ulikuwa unampa hela yoyote?
Nilikuwa nampa hela, lakini naona labda ilikuwa ikisi kwenye kula shule, maana na mimi na maisha magumu, nina shida. Kwa hiyo nilikuwa nahangaika nampa kahela kadogo. Sasa huyu mzee jirani yangu yeye ana kipato na tulikuwa karibu naye, muda mwingine anawatuma, sasa anakuwa anawadanganya danganya hela, ndio mwisho wake matokeo yake haya ndio yaliyomfikia mtoto wangu.
Pole sana. Ni mtoto wako wangapi huyu?
Mtoto wangu wa 6.
Pole. Hebu njoo kwangu hivi. Pole. Pole. Pole, mbona uitiki mama? Acha kulia. Acha kulia. Yule mzee alikuwa anakupa nini?
Alikuwa ananipa hela.
Shilingi ngapi?
5,000.
5,000. Na alianza kufanya na wewe hiki kitendo tangu ukiwa darasa la ngapi?
Nilikuwa tumefunga likizo mwezi wa 12.
Ukiwa darasa la ngapi?
Form 1.
Form 1 ndo ulianza kufanya na ile yeye tukio.
Nilikuwa nimeshamaliza form 1, tulikuwa kwenye likizo hii ya kufunga mwaka tunaingia form 2.
Ile ya Disemba. Ehe, akawa na ulikuwa wewe alikuwa anakuita au ulikuwa unamfuata?
Alikuwa ananiita kwa sababu alinitishia.
Alikwambiaje?
Aliniambia ukisema kwa mtu yoyote utaona nitakachokufanyia.
Na ulikuwa unakutana naye wapi?
Kuna jengo hapo chini ya nyumba halijaezekwa.
Na kwa unavyofikiria wewe, yule mzee alikuwa anakutana macho kulia, alikuwa anakutana na wewe peke yako na wasichana wengine?
Mimi kwa kuangalia nilikuwa ni mimi peke yangu.
Pole. Na kuna siku uliwahi kumwambia kwamba haujaona siku zako?
Nilimwambia.
Akasemaje?
Hakunijibu chochote.
Alikuwa anakupa shilingi ngapi?
5,000.
Kila alikuwa akienda kukutana naye alikuwa anakupa 5,000. Ulikuwa umeshashiriki, unakumbuka umeshiriki naye kwa mara ngapi? Labda 20, 30, 10, 15. Ni mara ngapi umeshiriki naye? Ni mara nyingi. Ni muda gani ambao unahisi mtoto alikuwa anakutana na yule baba? Ni muda gani wewe unahisi mtoto alikuwa anakutana naye muda gani?
Muda niliomuuliza alisema kwamba alikuwa anakutana naye saa 11 alfajiri akitaka kuamka kwenda shule, ndo anampeleka kwenye jumba humo, ndo anaenda kumfanyia kwenye jumba ambalo liko jirani yangu halijaezekwa.
Na huyo mzee tabia zake za hapo mtaani zimekaaje?
Tabia za huyo mzee, yani yeye tabia zake hana kusema kwamba urafiki na wanaume, yani yeye urafiki wake ni urafiki wa wanawake.
Ana mke?
Ana mke na watoto na wejukuu na wakamwana.
Kwa hiyo huyu ni mjukuu wake.
Huyu ni mjukuu.
Watazamaji, umelisikia hili linaloumiza tena mioyo ya sisi wanawake ambao tunaingia leba kuzaa. Mwanaume huyu amewadhalilisha wanaume wenzie. Kama ni mfuatiliaji wa makala zetu, kuna kipindi tulikutana na babu mwenye zaidi ya miaka 78 alimpatia mjukuu wake wa mtoto wake wa kiume ujauzito, na baba alimwamini akajua huyu ni baba anakaa na mama, nimpatie mtoto wangu amlee. Lakini yule baba alishiriki tendo na yule mjukuu na akampatia mimba. Ilikuwa ni aibu kubwa sana, lakini tulimlea yule binti mpaka alipojifungua na tukawa tumemkabidhi kwa wazazi wake. Tunawashukuru sana Watanzania ambao mmekuwa mkishikana mikono na Nitetee Foundation kuhakikisha matukio haya mabaya yanayotokea yanakwenda mbele na yanakwenda kwa watu ambao wanahusika. Hongera sana dadangu Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Unapigana sana na hizi vita za haya matukio ya ajabu yanayotokea. Umekuwa ukipaza sauti, umekuwa ukiwa na sisi tunaopambana kwenye jamii bega kwa bega, lakini bado kuna watu hawaoni, bado kuna watu wana ushetani ndani yao. Ninaomba tuungane kumsaidia huyu mama. Amesema uwezo hana. Ukiangalia huyu mtoto ni mdogo, tayari maisha yake yamestopishwa, yameharibika kwenda shule kwa sababu ya ujauzito. Hiki alichofanyiwa huyu mtoto, hebu jaribu mtazamaji unayenitizama, je, akifanyiwa mtoto wako utajisikia? Huyu sasa ukimwangalia na uwezo wa mamake, anatakiwa aanze kuandaliwa vitu kwa ajili ya kujifungua. Na isitoshe huyu anatakiwa ajifungue vizuri kwa sababu bado ni mtoto mdogo, miaka 14. Bado ni mtoto mdogo sana. Jemedari mwenye miaka zaidi ya 70, ulikosa nini wewe hata kwenda kumparamia binti kama huyu? Kama ni kweli, kwa sababu tunajua kesi bado iko mahakamani, kama ni kweli mwanaume huyu amefanya hiki kitendo kwa huyu mtoto, alaaniwe. Sasa nyie kesi imeambiwaje mahakamani?
Naambiwa tarehe 9 mwezi wa 7 ndo turudi.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu kesi iko mahakamani, tuendelee kuisubiri kesi, tuendelee kusubiri hukumu, sawa? Kwa sababu yawezekana mtoto anasingizia, huwezi kujua mpaka kesi itakapotoa hukumu ndo tutajua ni nani haswa aliyefanya nini, aliyefanya hichi kitendo.
Ndio.
Sawa mama?
Sawa.
Basi mtazamaji, hebu tumsikie baba yake mzazi. Niko na baba wa mtoto huyu ambaye amekuja pamoja na familia yake. Ukiona baba anaongozana na mama kwenye tukio lililotokea baya kama hili, ni wababa wachache Wababa wengi wanasema ni shauri yako na malezi yako kwa mtoto wako. Lawama nyingi tunazibeba sisi wanawake, lakini huyu baba amelibeba hili yeye pamoja na mke wake. Pole sana.
Asante, asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Fedeus Samuel Majani.
Wewe ulilipokeje hili jambo?
Kwa kweli mimi nilipokea kwa masikitiko makubwa makubwa sana, yaani kiasi kwamba ni Mungu tu, ni neema tu ya Mungu ningefanya maamuzi yale maamuzi mabaya, lakini Mungu alisimama.
Wewe ni kabila gani?
Mimi Mjita, mimi Mjita.
Okay, yule mzee ambaye inasemekana, maanake hatuna ushahidi, hatuna uhakika.
Sasa
Yule mzee ambaye inasemekana kwamba alifanya hili tukio mtaani, wewe ulikuwa unaishi naye vipi?
mtaani yule mzee tulikuwa naishi naye kama ndugu, tulikuwa tuna ile hali ya kuingiliana kama ndugu, tulikuwa tumebebana kama mdogo na mkubwa, kwa sababu alikuwa amenizidi umri kidogo, tulikuwa namheshimu kama kaka.
Na baada ya hili janga kutokea, uliwahi kuonana naye?
Hapana, sijawahi.
Hata alikamatwa?
Yeye alikamatwa. Alipokamatwa pale, sababu vyombo vya sheria, polisi walituambia kwamba kweni namba, mkimwona mazingira yoyote mtupe taarifa tuje tumkamate. Lakini zilipita siku 4
Kumuona.
bila kumuona.
Kwa hiyo ni kwamba alitoroka au alijificha?
Ile siku ya tano tukamuona, tukapiga simu, haikupokelewa polisi. Baadaye tukaenda kwa mwenyekiti wa mtaa, tukamwelezea hilo jambo, akatupatia kamanda. Unaona, kamanda yule tukamlipa kiasi alichokuwa anakisema, unaona alichokuwa anakitaka, akafuatilia hiyo siku ya Jumanne, siku iliyofuata tukampata anataka kutoroka, anataka kutoroshwa na kijana wake, kwa mbeba nguo akwenda kumpa yule kijana wake kwenye mtaro pale Nyakato, kutoka daraja la Buzuruga hapo mbele, yaani maeneo ya Nyakato sokoni, tukamkamatia hapo, akiwepo mwenyekiti wa mtaa, mtendaji na hiyo kamanda, ndio aliyomkamata akampeleka wapi?
Kwa hiyo ndo mkamchukulia polisi.
Polisi. Unaona, alipofika polisi, polisi ilimchukua, sisi tukaenda kule dawati la jinsia.
Alipofika polisi ilikuwaje?
Tulipoenda dawati la jinsia tukatoa maelezo, unaona. Lakini kesho yake tukaona tena mtuhumiwa wetu yuko mtaani. Sasa mwenyekiti akalalamika, mwenyekiti wetu anaitwa Sumuni, akasema haiwezekani mimi huyu mtu amefanya kitu hiki halafu tena mnamtoa. Kumbe barua kwa ametoa tena kwa mwenyekiti mwingine
Kwa hiyo barua alienda kuomba kwa mwenyekiti mwingine kupewa dhamana, hakuja kwa mwenyekiti wake mhusika.
ya kuja tena kumdhamini kwa sababu alikuwa
Kwa maana hiyo ndio maana mmehisi kwamba yeye ndo alifanya hili tukio, kwa sababu alikuwa anataka kutoroka, lakini pia ameenda kuomba barua kwa mwenyekiti mwingine. Kwa hiyo alipopata barua akatolewa, ikawaje tena?
Hivyo kupata barua akatolewa. Sisi tukaenda kulalamika kwamba mbona huyu tena mtuhumiwa wetu yuko nje, wakatuambia kwamba ni haki ya nini, haki ya mtuhumiwa.
Haki ya mtuhumiwa.
Basi tukanyamaza, tukaendelea na yale maelezo na ule uchunguzi wa ile tatizo. Baadaye wakatuambia kwamba jalada lenu inaenda sheria, lakini zilipita wiki 2, siku 14.
Ni uchunguzi tu wa kazi za polisi, inaweza ikachukua hata miezi miwili ikiwa kitu kinafanyiwa uchunguzi. Baada ya ile jalada ikawaje?
Baada ya hiyo jalada tulipigiwa simu, Kaungu alipigiwa simu kwamba njooni sasa, jalada limesha kuja. Haja kufika pale ndio tukaambiwa ile sasa kwamba mwanasheria hayupo, yuko wilaya ya Ilemela kwa ajili ya kesi. Kwa hiyo tukasubiri mpaka saa 8 kaondoka kuja hapa mkoani kwa mwanasheria, tukaongea naye. Kufika pale, tulipofika tu pale tukaingia kwenye pale dawati zile la mapokezi, tukakaa hapo. Wale wapelelezi na mwanasheria wakaenda pembeni, wakateta kama nusu saa hivi, wakatuita tena, ndio tukaongea nao na vitu vilikuwa vinatakiwa viongezewe, wao wanafahamu.
Kwa hiyo akawaongoza.
Baadaye
Alafu mlivyoondoka nini baadaye kilitokea?
kabla hatujaondoka tuliwaambia sasa tumemaliza, kwa hiyo siku ya tarehe ni ipi ya kwenda mahakamani au ni lini? Mwanasheria akasema kwamba tarehe na siku mtaambiwa na wapelelezi, unaona, ambao ni kawaida.
Ambayo ni kawaida. Kwa hiyo baadaye mlikuja kupigiwa simu kwenda mahakamani au ilikuwaje?
Hatukupigiwa. Sasa ilikuwa tulikwenda hii Jumatano ya Ya wiki hii iliyoisha hii. Sasa ikapita siku moja, Ijumaa. Sasa asubuhi tukapigiwa simu na diwani, bwana, tumesikia kuna moja mbili tatu kwenye mtaa wetu hapa kwenye kata yangu, njooni hapo ofisini. Ofisi wapi? Akasema ofisi ya mtaa pale karibu na shule ya Mwananchi pale. Kaenda kwa diwani, fika pale kwa diwani kamuelezea tatizo lenyewe, sisi tukajitambulisha tatizo lenyewe. Basi kabla diwani bado atoa maelekezo, simu ikalia, akapokea. Aliyepiga simu ni mtoto wa mtuhumiwa, anaomba barua ya mzamana kwa sababu baba yake huko mahakamani.
Kwanza hiyo ni haki yake, lakini itakapokuja kubainika au kugundulika kweli mtuhumiwa alifanya lile kosa, pale ndo atapata adhabu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe hii kumuona kama mtaani, usidhani kesi imeisha. Kesi haijaisha kwa sababu wewe hujaenda kutoa ushahidi, mtoto hajaitwa kutoa ushahidi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ushahidi ukisha kamilika, ndio maana unasikia kuna upelelezi unaendelea.
Sawa sawa.
Ikisha kamilika ile yote sasa ndio hukumu inatoka.
Ndio.
Maana ya hukumu ndio unasikia mtu amefungwa miaka 30, amefungwa maisha, amehukumiwa kunyongwa, lakini alikuwa yuko wapi? Mtaani. Kwa hiyo hukumu ikishatoka huko mtaani hamtamuona tena.
Sawa
Sheria ya Tanzania ina msimamo mzuri, sema tu basi watu ambao hawaelewi bado hawapati elimu. Mkisikia mnaitwa mahakamani kwenda kuna elimu watu wanapewa, muwe mnaenda pia. Kwa hiyo yule mtuhumiwa kuwa nje bado sio kwamba hana kesi.
sawa sawa. Ndio.
Ikija ikibainika ndo alifanya hili kosa, sheria inachukua mkondo wake.
Sawa sawa.
Tunaelewana? Kwa hiyo wewe unahisi kama ni nini unatamani Watanzania wanaokutizama, wanasheria wanaokutizama, kutokana na uwezo wako mdogo, unahisi ni nini unahitaji wakusaidia?
Sawa sawa. Mimi msaada naohisi kupata, mtoto wangu kijana wangu mwanafunzi kwanza amekatishwa ndoto zake za elimu. Kwa hiyo nilikuwa napenda msaada kwa ajili ya ndoto za mtoto, alafu pili, jamii imekuwa fedhea, tukio ni baya kwa jamii. La tatu, mimi mwenyewe binafsi ni tukio baya sana. Ningechukua hatua zingine, labda sheria mkononi, ingekuwa ni nyingine. Sasa nilikuwa naomba jamii nisaidie walau kwa mawazo kwamba nifanye nini pia, alafu serikali pia nilikuwa naomba ifanye sehemu yake kwamba kwa watu kama hawa inafanyaje, kwa sababu hapa pia nakwenda pia labda kwenye taasisi za labda kielimu kule shuleni, nilikuwa naomba kama kuna nafasi, kama kuna fursa, kama itakuwepo kwamba mtoto atakapokuwa amejifungua basi apate nafasi, kama anaendelea na masomo aendelee na masomo.
Umeshajaribu kufuatilia kama mtoto akibeba mimba adhabu gani inakuwa kwa upande wa shule?
Hapana, sijafuatilia.
Wewe fuatilia ili umlee mtoto wako ajifungue vizuri. Huyu ni mtoto mdogo, ni watoto wanaodanganywa na vitu vidogo vidogo. Kama kweli ule mzee ndo amefanya, basi sheria ifuate mkondo.
Sawa sawa.
Mtazamaji, nilikuwa na familia hii ambayo wanaongea kwa machungu. Mama analia, baba na hasira, binti analia, yani wote imekuwa tafrani. Na hii imeleteshwa na mtu ambaye bado hatuna uhakika ni nani, lakini ukweli kama ni huyo mzee mwenye zaidi ya miaka 70, basi sheria ifate mkondo wake. Familia hii inaogopa kama kesi inaweza ikapindishwa ikaondolewa, lakini nina imani kwa sheria za Tanzania, viongozi wa Tanzania, hakuna atakayekubali kesi hii iweze kuwekwa kwenye kapu na mtoto huyu ameharibika maisha yake. Na kama sio yule mzee, basi ijulikane ni nani. Lakini hata kama sio yule mzee, atazaliwa mtoto, tutafanya DNA, tutagundua ni nani aliyefanyia uchafu. Kwa hiyo mtazamaji, endelea kufuatilia, tutaendelea na sisi kuendelea kuwa karibu na hii familia, kukujuza nini ambacho kinaendelea kwenye hili. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, nasema Mwenyezi Mungu awabariki.